Serikali kwa ushirikiano na Benki ya Dunia imesisitiza kujitolea kwake katika kuwawezesha vijana wanaoishi kwenye maeneo kame na yale yaliyo nusu kame hapa nchini. Hii ni kupitia mradi wa kitaifa wa kutoa fursa kwa vijana kuelekea maendeleo unaojulikana kama mradi wa Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement. Akizungumza kuhusu hatua hiyo, Katibu Mkuu katika Wizara ya Biashara Ndogo na za Kati, MSMES, Susan Mang'eni ameeleza kuwa maelfu ya vijana tayari wamejiunga na sekta ya biashara kupitia mpango huu, huku wakionyesha uwezo mkubwa wa kibiashara na ujasiriamali.
The Nyota project is implemented through a multi-agency approach, including the Ministry of Youth and Sports, the Ministry of Cooperatives and MSME Development, and the Ministry of Labor and Social Protection, through their various agencies.
Hata hivyo, baadhi ya vijana hawajaridhika, wakisisitiza kuwa hawajapata pesa jinsi walivyoahidiwa. Wamesema kwamba mfumo huo si thabiti na sio wa kutegemewa kamwe. Vile vile wamedai kuwa utaratibu wa kupata pesa ni mgumu na unachukua muda mwingi kabla ya kukubaliwa. Wameirai serikali kuwapa mfumo mwingine utakaokuwa thabiti zaidi.
Aje, fiti, mi naitwa Jemo. Jemo, hiyo mambo mnatuletea si lil. Sisi ni watu wa kujipanga, unaona? Na hiyo maneno mnatuambia si lil. So of course yes. Wapi?
Hiyo process ilikuwa aje?
Ah, ngumu sana. Nyota ni kuota. Pi?
Mbona?
Aote tena.
So unaambia
And, gava, hey, please government, please msituletee mambo ya Nyota Fund. Juu hiyo ni ndoto. Hiyo ni kaa kuota.
Na kuhusu hiyo stori ya Nyota, sioni kama ni real. Pata watu wengi hawajapata. Da, msi apply. Hizo hata ni pesa za nini? Pesa ambazo hatujui zimetoka wapi. Upuzi. Fanyeni tu kazi, achaneni na hiyo do. Hiyo do haiko real. Imetoka majuu. Kwa watu si hatujui. Kwa hivyo si real.
Katibu mkuu huyo ametangaza kuwa wanufaika wa mradi huo wanatarajiwa kupokea awamu ya pili ya mtaji wa kuanzisha biashara zao ifikapo tarehe 30 mwezi huu wa Juni. Mpango huu pia unalenga vijana katika maeneo yaliyotengwa ikiwa ni pamoja na kambi ya wakimbizi ya Dadaab, Kakuma pamoja na jamii zinazowahifadhi wakimbizi hao. Wanufaika watapata mafunzo ya kibiashara, ushauri wa kitaalamu, ruzuku ya kuanzia na fursa ya kufika masoko.
That the disbursement for the second tranche of business startup capital will happen by 30th June, by 30th June 2026. This is before the end of this current financial year. And all the beneficiaries will receive the grants at the same time, unlike the first tranche disbursement, which was phased out in clusters. That they came out in large numbers, in million, against the expectation of about 100,000. We felt it was good to see how to readjust the design so that then we do one takeoff.
Wakaaji wengi wa Thika wameonekana kutokubaliana na kuendelezwa kwa mfumo wa Nyota Funds, wakidai kuwa mfumo huo ni mgumu na pia hauwapi pesa jinsi wanavyohitajika. Ni rai serikali kuwapa mfumo ambao utakuwa rahisi kutekeleza na utakaowapa pesa zinavyohitajika na pia mfumo huo uwe thabiti. Nikiripotia runinga ya TAS mjini Thika, mimi ni Mwaka Mbigo.